Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo mahali popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Ni mwinjilisti na mchungaji Steven Majaliwa kutokea Tanzania. Nilikuwa ustazi na shehe, mganga, mchawi, lakini kwa neema ya Mungu nimepata wokovu. Wale wanaoniona kwa mara ya kwanza, napatikana pia YouTube channel kwa jina la Steven MajaliwaTV na platform mbalimbali. Napatikana pia Davista Mata Media, nimekuwa nikifundisha nikitoa shuhuda mbalimbali. Wale wanaofuatilia Davista Mata wanaelewa. Lakini pia nimekuwa nikipatikana Promova TV, wanafahamu. Ukiandika Steven Majaliwa au Majaliwa utanipata. Ukiingia Promova TV ukaandika Majaliwa, ukienda Davista Mata Media ukaandika Majaliwa, ukija Steven MajaliwaTV ambao ni Steven Majaliwa utanipata. Ukikosea pale hutanipata. Andika Steven kama ile Steven ya Kanumba. Nimekuwa nikisema hivi kwa sababu wengi wanazoea ile Steven yenye A pale na V E na N. Kwa hiyo pia ninapatikana kwenye mitandao mingine ya TikTok, Instagram, YouTube kwa Steven Majaliwa. Mungu akubariki sana. Sasa wale wanaofuatilia channel ya Steven Majaliwa wanaelewa na platform mbalimbali. Nimekuwa na mkutano hapa Dar es Salaam, mkutano wa siku 6 ambao leo ndio siku ya mwisho, siku ya Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2025. Leo ndio siku ya mwisho namalizia mkutano. Lakini kabla sijaja Dar es Salaam, Pastor Obed Katunzi alinirequest kwamba anatamani tuweze kuonana. Huyu ni mchungaji ambaye amekuwa ni maarufu sana hapa Tanzania na amekuwa ni mchungaji mzuri sana ambaye amekuwa ni tunu kwa taifa letu, miongoni mwa wachungaji ambao wamekuwa wakihubiri neno la kweli, wakikemea dhambi na uovu unaoendelea hapa Tanzania. Na mimi wivu wangu mkubwa, nilikuwa natamani sana niweze kukutana na wachungaji hawa ambao wanasimamia kwenye kweli ya Mungu, akiwemo mchungaji Obed Katunzi, akiwepo Florian Katunzi, lakini pia akiwemo Magembe, Pastor Moses Magembe. Hawa ni watumishi wazuri ambao wamesimamia neno la Mungu, akiwepo kina Gwajima na watumishi wengine wengi. Wapo wengine wengi ambao sijawataja. Na kama sijakutaja usidhani kwamba wewe sio mtumishi wa Mungu. Lakini wote ni watu, wapo watumishi wa Mungu wa kweli wanasimamia neno la Mungu. Kwa hiyo nimekuwa na wivu sana nikitamani kukutana na watu hao ili tuweze kuungana pamoja kwa ajili ya kukemea uovu unaoendelea, kukemea dhambi, kwa sababu ni nyakati za mwisho. Tuhubiri injili ya kweli isiyokuwa na siasa ndani yake. Nimekuwa nikitamani sana. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tumekutana. Kwa wale ambao wamefuatilia pale, mmeona siku ile jana tulikutana naye tuweze kuongea mambo mengi sana sana sana. Lakini akaniomba kwa ajili ya kuja kwenye ibada ya siku ya leo ya Jumapili. Hivi sasa tunavyoongea ndio tumefika, tunakaribia hapa kanisani kwa ajili ya kuingia kwenye ibada. Naomba sasa uendelee kufuatilia kile kinachoendelea kwenye channel ya Steven Majaliwa. Ninaamini hata channel ya Shuhuda za Kweli ambayo ni ya kanisa la Kanisa Takatifu la Mungu ambalo ndio kanisa linaongozwa na Pastor Obed Joseph Katunzi. Watakuwa wanarusha channel hiyo moja kwa moja, tutakuwa online, lakini pia Steven MajaliwaTV tutakuwa online moja kwa moja. Endelea kufuatilia na mahubiri mbalimbali ambayo yanaendelea. Tumekuwa na shuhuda nyingi kwenye channel yetu. Endelea kusubscribe, kushare na kucomment. Tunatamani kuhubiri neno la kweli lisilokuwa na mawaa ndani yake, lisilochakachuliwa, neno ambalo litawafanya watu wamuone Mungu, sio siasa na mafuta ya upako na vitu vya ajabu ajabu kama manabii wa uongo wanaoharibu watu. Na kama unavyoelewa, Dar es Salaam ndo kichaka cha manabii na mitume ambao wako kinyume na mapenzi ya Mungu, waliojificha kama Yesu alivyosema kwamba kwenye Mathayo ile 7:15, jihadharini na manabii wa uongo wanawajia wamevaa ngozi za kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali sana. Inahitaji neema ya Mungu katika kizazi hiki kuijua neema ya Mungu na kumjua Mungu wa kweli anapatikana wapi, na nabii yupi ni nabii sahihi au mtumishi yupi ni mtumishi sahihi. Inahitaji macho rohoni, sio tu kwa matendo, sio tu kwa kufundisha neno, kwa sababu hawa ni watu wanaingia kwa siri, lakini ndani yake wana ajenda za kuharibu kizazi na hasa wateule wa Mungu kuwapeleka kuzimu. Nimefundisha vitu vingi sana, hasa Davista Media, Areshi TV, Steven Majaliwa. Nimefundisha namna ya mafuta yanavyotengenezwa, namna hivi vitu tulikuwa tunavifanya kwenye uchawi, vitu vingi nimejaribu kufundisha. Kwa hiyo naomba usiondoke kwenye TV yako, usiache kusubscribe, kushare na comment. Unakutana na mambo mengi zaidi kwa ajili ya kuendelea kujifunza. Mungu akubariki sana. God bless you. Uwe na ibada njema. Amen.
Karibu.
Yuko madhabahuni?
Be.
Pastor yuko madhabahuni?
Be.
Pastor yuko madhabahuni tayari?
Bado.
Yuko ofisini?
Eh.
Nafikiri atakuwa anatuona sasa. CCTV.
Eh, anawakuona.
Eh, basi tumsubirie yeye sasa.
Unamsubiri yeye?
Eh, hao wamekuagiza.
Ah, yaani una shida naye?
Yaani
Umekuja ibadani?
Yeah.
Eh?
Hebu nani hapo, nani play. Sorry kidogo, play. Play hapo kidogo, play kidogo. Play nime stop. Tayari.
Mbona ina play? Ina play tayari.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana. Sasa hatimaye tumefika kwa Pastor Obed Joseph Katunzi wa Kanisa Takatifu la Mungu Baba la Mungu. Kwa hiyo tumefika hapa. Mungu awabariki sana. Tunatamani muendelee kufuatilia ibada leo ambayo inarushwa moja kwa moja, na tunatamani mambo mengi sana tutazungumza na pastor baada ya ibada, tutakuwa na interview mbalimbali. Mungu awabariki sana. God bless you. Niwatakie baraka. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment Steven MajaliwaTV. Amen.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Tunaenda kuomba udhihirisho na uwepo wa nguvu za Mungu. Tunaenda kuombea udhihirisho wa uwepo wa Mungu, lakini pia tunaenda kuomba utukufu wa Mungu ukajaze hekalu la Mungu na watu wake. Tuende tukaombe udhihirisho wa nguvu za Mungu katika nao. Baba, katika jina la Yesu, tupo mbele zako Baba Mtakatifu. Tunaomba udhihirisho wa nguvu zako Bwana. Tunaomba udhihirisho wa nguvu zako Bwana. Katika jina la Yesu aliye hai.